Nikashtuka mpaka nikajikuta nimepaliwa. Nikawa nakohoa. Mama Rosh akaniambia, najua utashtuka sana, lakini ukweli ndio upo hivyo, na ndio maana nimekuambia mbele yake. Kama anabisha basi abishe, si huyu hapa. Na ninadhani sasa utakuwa uhuru. Uliyekuwa unamwogopa kwa sababu atakuona wewe ni wahovyo, sasa yeye ndiyo hovyo yenyewe. Cholo, nisikilize. Mimi nadhani swala la woga nimeshalivunja. Sasa utanikuta Isaka Hotel na kusubiri. Bi mkubwa akafungua mlango wa kile chumba cha daktari akaondoka. Mimi nikabaki nimesimama na mshangaa. Kugeuka, Rosh akawa analia. Analia mpaka kwikwi. Mimi nikawa bado kama siamini nilichokisikia kutoka kwa Bimdash. Nikawa namwangalia Rosh natikisa kichwa kusikitika. Nikajiuliza nifanye nini. Rosh akaniambia, Cholo, fanya uende Isaka Hotel ukamalizane na huyo bi mkubwa. Kuwa huru, nenda kampe anachokitaka. Nikamwambia Rosh, mbona sielewi? Rosh huku akifuta machozi akaniambia, tangu siku ya kwanza na kupeleka kwa Bimdash alinieleza wazi kuwa atakuhitaji, lakini bado muda haujafika. Muda utakapofika atakueleza. Tangu siku nilipoona taulo la Bimdashi chumbani kwangu, nilishajua kuwa ule wakati umefika. Lakini pia nilipotoka kwenda kuchukua chakula cha mbwa, nilijua tu kuwa Bimdashi anataka kupata faragha na wewe. Na ndio maana nilirudi makusudi ili kuthibitisha kuwa ni kweli muda umefika au ni mimi tu na mawazo yangu. Nilipomkuta Bimdashi ameshika boksa yako, nikajua tu ule muda umefika. Na leo nilipokuja nyumbani kwenu, nilikuwa najua kuwa kuna uwezekano mkubwa sana bi mkubwa atakuwa na wewe, kwa sababu wakati anatoka alinieleza wazi kuwa anatoka, lakini hatorudi kulala pale nyumbani. Nikajiambia kwa vyovyote atakuwa anakufuata wewe. Nilikuja nyumbani kwenu kuthibitisha. Choro, kiukweli mimi ndiyo nina makosa. Bimdashi alishaniambia na alinieleza kuwa atakuwa na sisi sote wawili. Kilichokuwa kinanitesa mimi ni wivu. Nimeishi na huyu bi mkubwa tangu uvulana wangu. Balehe yangu ya kwanza kabisa, nisikufiche, mwanamke wa kwanza maishani mwangu ni huyu Bimdashi, na ndio mwanamke pekee maishani mwangu. Sijui ladha ya mwanamke mwingine yoyote yule zaidi ya bi mkubwa. Alinichukua nikiwa kidato cha kwanza mwishoni, naelekea kuingia kidato cha pili. Alinichukua nilipokuwa nalelewa. Rosh akashindwa kuendelea kuongea, akawa analia. Mimi nikawa namuangalia tu Rosh, huku najiambia dunia hii ina siri nyingi sana ambazo hatuzijui. Rosh akaniambia mimi nimekuwa nimejikuta nalelewa kwenye kituo cha kulelea watoto yatima. Bimdashi alikuja kunichukua pale kituoni wakati namaliza form 1 najiandaa kuingia form 2.
Nakumbuka mpaka siku ilikuwa ni siku ya Jumanne tarehe 21 mwezi Novemba. Nilikuwa ndio nimeanza mitihani ya kufunga mwaka kidato cha kwanza. Alikuja kunichukua rasmi kituoni ambako aliniomba na kupewa akanilee kama mtoto wake. Wakati natoka pale kituoni, nilijiona ni mwenye bahati sana, sababu nilijua nimepata mzazi mwenye uwezo ambaye atanilea na kunitunza kama mtoto wake wa kumzaa. Wakati natoka naye kituoni, nilipoingia kwenye gari yake aina ya Mercedes Benz, ambayo wakati huo ndio ilikuwa gari anayotembelea, ni ile Mercedes Benz iliyopaki uani pale nyumbani kwake. Nilipoingia ndani ya ile gari, ilikuwa ndiyo mara yangu ya kwanza kupanda Benz. Bi mkubwa aliuona wasiwasi wangu machoni mwangu. Ulikuwa ni wasiwasi wa ushamba na uoga. Akaniambia nisijali, nitakuwa naipanda ile gari mara kwa mara, kwa sababu ile ndiyo itakuwa gari itakayokuwa inanipeleka shule kila siku na kunirudisha. Tulipofika nyumbani, nilipoona mandhari ya ile nyumba, nikajiambia asante Mungu, hakika manunguniko yangu yote, huzuni zangu zote, kujiona mpweke kote kutakuwa kumeisha, sababu nimepata mfariji atakaye nifariji kama mzazi. Kumbe nilikuwa sijui kinachoendelea. Basi mama alinihudumia na kunilea kama mtoto wake wa kumzaa kwa muda wa miezi 8. Mpaka siku moja usiku, nakumbuka nikiwa kidato cha pili, mama aliniambia, leo Cholo utalala chumbani kwangu, tutalala wote mwanangu, sawa? Nilipata hofu kidogo, lakini hofu yangu haikuwaza kabisa kuwa yule mama atanitaka kimwili. Ilikuwa ni hofu ya kujiuliza, imekuwaje? Kwa nini leo anataka kulala na mimi na sio siku nyingine zote? Nikajiuliza, nimekaa pale nyumbani kwake kwa miezi 8, hakuna hata siku moja bi mkubwa ametaka kulala na mimi. Kiukweli nilikuwa nina hofu, lakini ilikuwa ni hofu ya kudhuriwa. Haikuwa hofu ya kuwa anaweza akataka kufanya tendo la ndoa na mimi. Nakumbuka siku ile bi mkubwa aliniambia tutaenda kula dina hotelini. Kweli tulienda tukala chakula kizuri sana. Tulipomaliza kula tukarudi. Kule hotelini bi mkubwa alikuwa akinywa pombe. Akawa anakunywa pombe nyingi sana. Lengo lake lilikuwa ni kutaka kunionyesha kuwa amelewa. Basi hata njiani wakati tunarudi alikuwa akiendesha gari kwa kuyumbayumba ili tu nione kuwa amelewa. Basi tuliporudi nyumbani akaniambia kuwa ratiba ya kulala chumbani kwake ipo pale pale. Tena alikuwa akisema leo unalala na mama, sawa? Alirudia rudia sana hiyo kauli. Basi mimi nikaingia chumbani kwake kulala. Nikapanda kitandani vizuri tu nikiwa nimevaa pajama, suruali na shati. Na yeye alipanda kitandani vizuri tu akiwa amevaa pajama ya suruali na shati. Nakumbuka zilikuwa ni pajama zinazofanana. Basi tukalala, mimi nikapitiwa na usingizi. Wakati nipo usingizini, kashtuka kuhisi mkono wake Ukiingia ndani ya pajama niliyokuwa nimevaa, ukienda ukainua nguo yangu ya ndani, ukanishika uume wangu. Nilishtuka sana, nikajiuliza naota au ni uhalisia. Nikafumbua macho. Kufumbua macho nikamuona bi mkubwa akiwa uchi wa mnyama kama alivyozaliwa. Nilishtuka sana, nilishtuka mno siku ile. Yule mama akaniambia, hii ndiyo namna ya kulala na mimi, usiogope, mimi ni mlezi wako, nitakulea kwenye upande huu pia. Kiukweli Cholo, siku ile ilikuwa ni siku ya kipekee sana maishani mwangu, lakini kwa ufinyu wa akili yangu kwa kipindi kile nilikuwa sijui cha kufanya. Nikataka kukimbia, bi mkubwa akanitisha kuwa hawezi kuruhusu nitoke, sababu nimeshaona kila kitu ambacho hakitakiwi kionwe na mtu yoyote yule. Alisisitiza sana kuwa ataniua na akaniambia nifanye chaguo moja kati ya mambo mawili: nimpe anachotaka, niendelee kulelewa na yeye pale nyumbani, au aniue. Chaguo langu lilikuwa ni kumpa anachotaka. Nakumbuka yule mama alikuwa akinitajia yale machaguo mawili huku akinishikashika uume wangu. Na kwa kuwa damu yangu ilikuwa bado damu changa, damu inachemka, niko katika balehe yangu ya kwanza kabisa, basi nikakubali kumpa mama alichokuwa anakitaka. Nilimpa, tena nilimpa sawasawa. Basi tangu pale mimi na yule bi mkubwa tukaingia maagano ya mimi kuwa mtoto wake. Aliniambia kuanzia hapa sasa ndio umekuwa mtoto wangu rasmi, nitakulea, nitakupa chochote unachotaka na nitakutambulisha kwa watu kama mtoto wangu wa kumzaa. Alinieleza wazi kuwa nitafanya hivyo ili kuvunja kabisa hali ya mtu yoyote yule kuhisi au kudhani kuwa tunaweza kuwa tunafanya hiki tunachokifanya. Basi ukawa ndio utaratibu. Asubuhi tukiamka tu lazima nimpe bi mkubwa anachohitaji, na usiku kabla ya kulala ni lazima nifanye hivyo pia. Ilikuwa kutwa mara mbili kila siku, kasoro siku atakazoingia kwenye ada yake ya mwezi. Na baadaye alipokuja kukata ada ya mwezi sababu ya umri, dozi hii ilikuwa ni kila siku ya Mungu. Maisha yetu yalikuwa ni mtu na mwanae nje ya nyumba, lakini ndani ya nyumba ni mtu na mpenzi wake. Maisha ambayo Bi Mdashi alinitambulishia, ambayo kiukweli ni maisha ambayo yameniharibu sana kisaikolojia, sababu nilijikuta nampenda yule bi mkubwa, nampenda kidhati kama mwanamke wangu, na nilikuwa naona wivu kabisa. Na hicho ndicho kilichotokea hata baada ya bi mkubwa kunieleza wazi kuwa atakuja kukuhitaji wewe. Wivu ndio umenisumbua. Kwa hiyo mimi ninachoweza kukwambia, Cholo, nenda Isaka Hotel, nenda kampe bi mkubwa anachotaka, nenda kuwa huru, utaenjoy. Ukimpa anachotaka, yule bi mkubwa atakupa kila utakachotaka kutoka kwake, atakutengenezea maisha yako. Huo ndio uraibu wake huyu bi mkubwa.
Anapenda sana damu changa, sababu anajua kuwa damu changa inaweza kumhudumia inavyostahili kihisia. Na kwa jinsi huyu mama alivyo Cholo, huwezi kutulia mpaka uwe unampa anachotaka. Ni msumbufu sana, atakusumbua, atahakikisha unampa anachotaka. Hatulii wala haridhiki akiwa na hamu zake za mwili. Anaweza akataka tendo la ndoa ghafla tu, mkiwa hata barabarani, na ikitokea hivyo basi atapaki gari pembeni, atataka umpe anachokihitaji. Yaani yule mama sijui ana pepo gani, lakini kiuhalisia huyu mama hatokuacha mpaka ahakikishe umekuwa mtu wake. Tena pika pakua, ili atakapojisikia tu basi anakupigia kwa simu moja tu, anakupata na unampa anachotaka. Mimi nikawa nipo kimya tu, namwangalia Rosh pale kitandani alipolala, huku natafakari yale maneno anayoyasema. Nikajiuliza sasa nifanye nini? Nikamwambia Rosh, bado yule bi mkubwa kwangu mimi ataendelea kuwa ni mama tu. Dhana hiyo kwangu haiwezi kufutika. Amefanya masuala mengi sana ya kimama kwangu. Amenilea, amenilipia ada. Sitoweza kumtoa kwenye daraja hilo la umama. Rosh akaniangalia kisha akatabasamu. Akaniambia, Cholo, humjui huyu mama wewe. Atakusumbua mpaka utakubali kumpa anachotaka. Huyu mama ni shetani. Shetani ambaye ana uso mzuri sana wa malaika, uso unaong'aa kwa nuru ya kimalaika, lakini ni shetani aliyekubuhu. Mimi nilitaka kufanya hivyo pia, lakini nilishindwa. Na nikueleze wazi tu kuwa wewe hautoweza, utampa tu anachokitaka kama jinsi ulivyompa bila kujijua usiku wa siku ile ya sherehe ya mahafali pale nyumbani. Atafanya namna tu kuhakikisha anapata anachokitaka. Nikamwambia Rosh, acha tuone, lakini mama anahitaji msaada ili atoke kwenye huu ushetani. Huu ni uraibu ambao kwa umri wake hatakiwi kuwa nao. Rosh akaniambia ni ngumu sana, amekuwa akifanya hivyo hata kabla yangu mimi. Mlinzi wa pale nyumbani alinielezea historia yake. Aliniambia yule mama hakuwahi kuolewa na utaratibu wake wa maisha tangu amemfahamu ndio huo. Anachukua vijana wabichi ili aweze kukatwa kiu yake ya tendo. Na kiuhalisia yule mama ana uchu wa ngono. Hiyo ndiyo lugha nyepesi ninayoweza kumwelezea. Ule ni uchu. Niliambiwa kabla yangu kulikuwa na kijana anaitwa Anderson. Huyo alisomeshwa kuanzia chuo kikuu na alipomaliza akapelekwa Ulaya kwenda kujiendeleza kimasomo, na huko akafanikiwa kumkimbia huyu mama. Yupo huko anafanya maisha yake. Kwa hiyo huyu mama, huu ni uraibu ambao aliuanza tangu bado kijana. Sijui ana shida gani, sijui mimi. Rosh aliposema vile, mimi nikashusha pumzi kama niliyekuwa nimechoka. Kisha nikamwambia Rosh, sawa, acha tuone, mimi naenda, tutawasiliana, acha niende nikapumzike.
Rosh akaniambia sawa. Basi mimi nikapiga hatua nikatoka ndani ya kile chumba cha daktari. Nilipotoka nikaondoka zangu kurudi nyumbani. Wakati nipo njiani narudi nyumbani, nikawa na tafakari na kujiuliza ni jinsi gani naweza kumkwepa yule bi mkubwa asinisumbue, na ikiwezekana niweze kumsaidia atoke na kuachana na uraibu alionao. Nikawa najiuliza bila kupata majibu. Basi nikaenda mpaka nikafika nyumbani. Nikaingia ndani chumbani kwangu. Kuingia nikaenda kujilaza kitandani. Nikajiambia huyu mama atanisumbua tu, hawezi kukubali. Kwa jinsi Rose alivyonieleza kuhusu huyu mama, ni lazima ataning'ang'ania nimpe anachotaka. Nikaumiza sana kichwa kujiuliza ni jinsi gani naweza kumkwepa nisimpe yule mama anachokitaka na nimsaidie kutoka kwenye ule uraibu. Nikajiuliza sana bila kupata majibu. Mwisho usingizi ukanipitia, nikalala. Kuja kushtuka nikajikuta pale kitandani kwangu, lakini nikiwa uchi wa mnyama, nimefunikwa shuka. Nikashtuka sana, kuangalia pembeni nikamuona bi mkubwa ambaye naye alikuwa yupo uchi wa mnyama, lakini alikuwa amekaa kitandani anachezea simu yake tu. Mimi nikajiuliza, ina maana huyu mama nimefanya naye tendo au ni vipi? Na mbona amenivua nguo zangu zote lakini sikuhisi chochote? Nikajiuliza kuna kitu amenifanyia, mbona kama nimelala usingizi mzito sana bila kuhisi chochote kile. Basi bi mkubwa akawa yupo kimya tu, anaendelea kuchezea simu. Nikamuuliza bi mkubwa, mama, nini kinaendelea? Bi mkubwa bila kunijibu chochote akawa anaendelea kuchezea simu tu. Kwa kumbukumbu zangu, nilipoingia chumbani, kweli sikufunga mlango wa chumba changu kwa funguo wala kwa komeo. Nikajiambia mlango sawa, sikuufunga, lakini imekuwaje sijasikia chochote kile aliponivua nguo? Nikajiambia hiki ndio kile kile alichonifanyia huyu bimdashi siku ile ya sherehe ya mahafali chumbani kwake. Basi nikainuka kutoka kulala, nikakaa pale kitandani kama jinsi bimkubwa alivyokuwa amekaa. Nilipokaa nikamuuliza bimkubwa, imekuwaje? Mbona nimejikuta katika hali hii na sio hali niliyokuwa nayo wakati nalala? Bimkubwa akanigeukia akaniambia, Cholo, usichojua ni kwamba mimi naweza kufanya chochote kile kuhakikisha napata ninachokihitaji. Nilikueleza kuwa mapenzi ni mchezo wa hisia, nahangaika na wewe kukubembeleza ili ni enjoy nitakapokuwa na shiriki tendo na wewe. Nimekubembeleza sana, lakini naona hutaki. Sasa inabidi nitumie njia yoyote ile ili kuhakikisha napata ninachokihitaji kutoka kwako. Na amini na kuambia, kwa nilichokufanyia hutoweza tena kukataa ninachokuomba kutoka kwako. Kwa mshtuko nikamuuliza bimkubwa, umenifanyia nini? Bimkubwa huku akicheka akasema, hutokuwa na uwezo wa kusimamisha uume wako mpaka mimi niamue. Usikose sehemu inayofuata kesho Saa 3 usiku.